Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, msimamizi wa Communauté CEREMO, Eglise Sainte Montagne ama Paroisse Sainte Montagne Goma. Nitaka nizungumze mada moja inasema kubomoa misingi. Kuna misingi mibaya na kuna misingi mizuri. Mkifaransa wanasema misingi ni fondation. Na Biblia inasema nini juu ya mambo yale yote? Tutasoma katika kitabu cha Lamentation chapitre 5 verset 7, inasema hivi: wazazi wetu wamekufa, wamekosea Mungu, hawako tena, lakini sisi ndio tunabeba mabaya ambao waliofanya. Sasa tunaweza kasema hivi, sisi tumeokolewa kweli, misingi hii ya wazazi wetu inaweza katufata? Tunaweza kazungumza sana kwa hiyo mambo, na hiyo mambo tutaiangalia sana mu Biblia, mada ambayo tutakuwa nayo msiku zote kwa mwezi yote mzima tutazungumza yale. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 26:7, Mwanzo 22:2-5, Mwanzo 27:20, na Samueli wa kwanza, wa Samueli wa pili 11:2-4, Samueli wa pili 3:10-14, na Samueli wa pili 16:22, na Wafalme wa kwanza 1 hadi 7. Ni katika kitabu cha Agano la Kale. Wakati tunasema Biblia ni wakati tunasema Biblia, wakati tunaposema Biblia hatuseme Biblia kama vile kitabu mmoja. Biblia ni kitabu ambayo kinaokamata vitabu vya Agano Jipya na Agano la Kale. Ni kusema Biblia njo mambo tutazungumza nayo na tutajibaze sana kwayo. Mfaransa wanasema les liens de la famille. Wakati ambapo tunasema misingi, tunaona ya kwamba kuna wale waliofanya misingi mizuri na kuna wale waliofanya misingi mibaya. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo 22:2-5, utaona misingi ya Abrahamu aliyojengea familia. Hiyo misingi ilifata kizazi badala ya kizazi. Alisema bongo, alikamata vichakazi na watoto wake na wanjukuu wake walivifanya. Ule ni Abrahamu baba yetu wa imani. Sara akamdanganya eti akamate kijakazi ambaye ajiri. Ni msingi ambayo alijenga. Wakati anajenga haiko tena. Yakobo anakuya, wa bibi yake nao ama wake zake wakamwambia ya kwamba naye afanye nini? Akamate kijakazi kama vile Sara alisema, Lea akavifanya na Rachel akavifanya. Ile ni misingi iliyoanza. Ni imani tunayokuwa ya Abrahamu. Misingi ya Abrahamu ikakamata wale wote. Hapo tutazungumza sana zaidi kwa ajili ya mambo yale. Na Adamu alipokuja mwa hii dunia, tukianza mwanzo, akaleta misingi ya kifo, akatuanzia kifo, akatuanzia zambi. Wakati anaanza zambi na kifo cha uzima, kila mwanadamu alipokuja alikuja na ile mambo yenye misingi ya baba ambaye tulikuwa naye alituleta mwa hii dunia, ambaye ni Adamu. Alianza akamkosea Mungu. Na wakati alipomkosea Mungu, Biblia yangu na yako inasema Mungu akamwambia, kwa kuwa wewe umeasi sauti yangu, hivi na hivi vitakufata. Utakufa, mwanamke atazaa kwa uchungu na kadhalika.
Akaanza misingi, na mpaka leo hiyo misingi kingali ya kuzaa wako chungu, ya vifo ambayo walituanzia. Ni kusema misingi ni fondation ambayo wababu ambao walitutangulia katika imani, katika maisha wanayoyafanya, na wakati wanayoyafanya inaleta shida katika maisha. Najua ya kwamba hiyo ndiyo mambo tutazungumza zaidi kwa siku hizi zinakuja. Unaweza kasema no, sisi ambapo tunamwamini Kristo misingi haitukamati. Sisi tunamwamini Kristo misingi haikamati. Hiyo mambo tayaona wakati tutaanza kuchambua somo hii ambayo tunaanza leo. Inaweza wezekana niseme kitu kimoja ambacho kitakushangaza sana. Unazaliwa na baba ni mlevi, na wakati unazaliwa na baba mlevi, unakomala wewe haukunywa pombe, unaokoka, unamwamini Kristo, lakini kesho unakuwa pastor. Pastor anaanza kunywa whisky. Nataka tuombe kwa pamoja hii mada ambayo tunaanza isinje kufata kesho, ila hii mambo ninaongea hapa leo ni mambo ambayo utayaona, utayaishi na utayasikia mzuri. Najua kuna wale ambao hawatakubali, lakini nataka nikuombee ili mambo yayo usikie na yatie kwa matendo, utaona matunda. Maana sisi ambapo tunakufundisha hapa tunajua kuna wale ambao walifata mafundisho haya, waliona matunda ya kubomoa misingi mibaya katika maisha yao. Kuna wale walikuwa watoka katika jamaa ya washarati, jamaa ya walozi, jamaa ya walevi, jamaa ya watu ambao hawazae, jamaa yote. Wakipobomoa hiyo misingi, hapo hapo wakafaa nini? Wakazaa, wakakuwa leo ni Wakristo, leo ni watu wazima, leo wanatumika, leo wanazaa watoto, leo wanaolewa, leo wanafanya mambo fulani, kwa kuwa walifata mada haya ambayo tunaanza siku ya leo. Nasema Mungu akubariki wewe ambao unanifuata leo. Mungu asaidie na ashangazie maisha yako, misingi mibaya iliyojengwa maisha yako ipate kubomoka. Naomba Mungu, Mungu uliye juu, Mungu wa mbinguni zote, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu ulituita kwa jina lako, tunakuomba kwa siku ya leo, kila mtu yeyote ambaye atakapotufata katika mada ya kubomoa misingi, mwezi huu wa sita yote wa kubomoa misingi, apate kusikia mambo haya, na anapoyasikia mizimu, misingi babu alifanya, misingi baba alifanya, misingi mama alifanya, misingi yaye mwenyewe alijenga, mafundasio alijenga, zipate kubomoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila yeyote ambaye alikuwa haolewe, wakati atasikia mada hii akibomoa misingi, madhabahu yote iliyojengwa maisha yake bomoke, misingi iliyojengwa ibomoke, apate kuolewa, apate kupata kazi, apate kuendelea mbele. E Mungu uliyebomoa misingi, ubomoe kila kitu chote katika maisha ya watu hawa ambao wananisikia kwa siku ya leo. Mungu awabariki. Amen.